Hello guy, mambo vipi? Karibu tena katika chaneli yangu nzuri. Na kama we mgeni katika chaneli ya Maya, hakikisha una subscribe sehemu iliyoandikwa subscribe, lakini pia usiache kushika alama ya kengele sehemu yenye button nyekundu hapo, ili kuweza kupata mafunzo yangu matamu kuhusiana na urembo, elimu maisha, tiba asilia pamoja na mahusiano. Mambo yote haya utajifunza endapo utasubscribe katika chaneli yangu na utakuwa wa kwanza kabisa kupata masomo yangu. Na leo sasa nitakufunza kuhusiana na dawa pambe ya kuweza kuvuta wateja katika biashara yako na jinsi gani ya kuweza kuandaa dawa hiyo ili kuweza kupata wateja wa kutosha. Kuna baadhi ya watu wanatamani biashara zao ziweze kuwa na mvuto wa kuonekana, lakini pia ziweze kuwa na wateja. Huenda zikatokana na sababu moja, mbili, tatu katika biashara yako kuweza kuwa na mzunguko mdogo wa wateja. Lakini hapa nitakupa dawa ya mvuto ya kuweza kusaidia kuwa na wateja wa kutosha. Lakini pia nikukumbushe tu, dawa hizi ni salama, lakini pia dawa hizi zinafanya kazi endapo utazingatia manuizi pamoja na masharti yake. Kitu ambacho unatakiwa kufanya, unatakiwa uwe na pilipili manga. Pilipili manga ni kiungo kizuri sana ambacho tunakitumia katika mambo mbalimbali, ikiwemo vyakula, lakini pia ni kiungo kizuri sana katika tiba ambacho hufanya kazi yake ipasavyo. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kuwa nacho ambacho ndo hicho pilipili manga, lakini kitu kingine unatakiwa kuwa na chumvi mawe peke yake. Inapendeza zaidi ukawa na dawa ya mwita, ila kama utakosa dawa ya mwita unaweza kutumia pilipili manga pamoja na chumvi ya mawe, ila ukipata dawa ya mwita itakuwa ni bomba na tamu zaidi. Dawa ya mwita ni dawa ya asili ambayo hutumika kumuita mteja ama mpenzi. Unapoiogea dawa hiyo, kama ulikuwa una nuksi za kupendwa lakini pia kutopata wanaume ama kutopata wanawake, basi inakupa mvuto katika muonekano wako. Lakini katika biashara hukusaidia kuita wateja, ndio maana inaitwa dawa ya mwita. Na inapatikana katika maduka ya dawa za asili ambapo husaidia sana kusafisha mwili wako, lakini pia husaidia kuweka mvuto katika biashara yako. Na leo nitazungumzia katika biashara, na tukianza kabisa, unachotakiwa kufanya ni kuchukua pilipili manga. Hakikisha unachukua pilipili ambayo haijatwangwa ama haijasagwa. Usichukue pilipili manga ambayo tayari imekwisha swaga, unatakiwa uje uisage peke yako. Lakini pia unatakiwa uchukue chumvi mawe, na baada ya kupata hivyo vyote utakuja kutwanga pilipili manga. Baada ya kutwanga pilipili manga utachanganya na chumvi mawe katika kitwangio chako, utatwanga chumvi ya mawe. Baada ya kutwanga chumvi ya mawe utakwenda kudekia katika sehemu ya biashara yako. Utachanganya chumvi ya mawe pamoja na pilipili manga na utaitwanga. Nikisema kuitwanga, ndio maana nilikataza kwamba usichukue pilipili ya unga ambayo ipo tayari. Kile kitendo cha kutwanga pilipili ya unga pamoja na chumvi mawe, pilipili ya manga pamoja na chumvi mawe tayari ni dawa. Ndio maana hairuhusiwi uchukue pilipili ambayo imesha twangwa, unatakiwa kutwanga mwenyewe. Kwa hiyo utakapotwanga pale pilipili ya unga pamoja na pilipili ya manga, sorry, pamoja na chumvi ya mawe tayari ni dawa. Kwa hiyo utachukua hiyo mchanganyiko baada ya kutwanga vile na utakwenda kudekia katika biashara yako. Utakwenda kudekia katika biashara yako kila siku katika biashara yako, hakikisha unadekia mchanganyiko huo. Itakusaidia sana kuvuta wateja katika biashara yako, lakini pia itakupa mvuto katika biashara yako. Lakini pia kama utapata mwita, dawa ya mwita, itakuwa ni vizuri sana kuweza kuogea baada ya kutumia mchanganyiko wako wa pilipili manga pamoja na chumvi mawe katika kudekia katika biashara yako. Unaweza ukatumia dawa ya mwita kuweza kuogea na ukawa na mvuto katika biashara yako na ukawa na muonekano katika biashara yako. Lakini pia husaidia kuweka wateja wa muda, na maanisha mteja atakapokuja katika biashara yako basi atakuja tena kwa wakati mwingine. Hivyo ndivyo utakavyoweza kutumia pilipili manga katika biashara, kuvuta wateja katika biashara yako na mambo yakawa mazuri kabisa. Usisahau kusubscribe katika chaneli yangu ili niweze kukupa vitu vitamu vingine zaidi kuhusiana na urembo, elimu, maisha, tiba asilia pamoja na mahusiano. Nadhani mpaka hapo utakuwa umenielewa vizuri zaidi, na kama utakuwa una swali usiache kulike, ukashare, ukacomment, nitakujibu kupitia comment ili niweze kukujuza zaidi. Thank you guys.